Ya, naitwa Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Ni mwendelezo ule ule wa ziara ya kuwatembelea wafanyabiashara, wajasiriamali na wadau wengine ili wajue 4R ni nini, na 4R zetu hatuna mambo mengi, ni ustahimilivu, maridhiano, kujenga upya, mabadiliko, lakini upendo, udugu, umoja, amani, misamaha, haki, urafiki, ujirani mwema. Na leo nimetembelea kiwanda kidogo cha mkurugenzi hapa, SALIMA COLLECTION. Ana mambo mengi sana, anatoa training kwa wajasiriamali na wafanyabiashara, na hapa tuko ukumbini, lakini pia hapa tunaona kuna bidhaa anaziandaa kwa bei ya jumla na rejareja. Tunaona tuna sabuni hii hapa ni nzuri sana kama alivyonieleza. Naona tuna bidhaa hizi hapa ni nzuri kama alivyoeleza, ataeleza mwenyewe zaidi. Lakini mwisho wa siku nimeona kumbe Lowassa naweza nikaja hapa nikanunua hizi bidhaa nikapeleka dukani na nikauza. Lakini kumbe Lowassa naweza nikawa wakala wa Kinondoni, nikawa wakala wa Ubungo, si ndio? Kwa hiyo zote hizi ni fursa. Na Samialism nawaambia sisi hatutoi hela, lakini tutakuunganisha na fursa, na moja kwa moja ameshakuwa ni mwana Samialism na atatuletea fursa. Karibu.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Salma almaarufu jina langu la biashara kama Salma Collection. Tupo na kiwanda kidogo kinachojulikana kama Chikichi Product. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa product zinazotokana na zao la chikichi, palm oil. Tunatengeneza vitu vingi sana, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza mafuta, lakini hapa mnapoona tuna hizi sabuni za miche hizi. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja, lakini pia tunatafuta mawakala, lakini pia tuna hizi medicated soap kwa ajili ya kuondoa harara, chunusi, zinatibu matatizo mbalimbali ya ngozi. Kwa hiyo karibuni sana wana Samialism. Sisi tunapatikana Dar es Salaam ndani ya soko kuu la Kisutu, floor namba 4. Ukija hapa unaweza ukawa ni wakala wetu, ukawa ni mteja, vyovyote vile. Karibuni sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay. Nikushukuru, lakini unasemaje hizi 4R au tuna sababu au ni mwezi wa tatu tunaelekea miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe kama mjasiriamali na mfanyabiashara una lipi la kusema?
Mimi kwanza ili niweze kufanya hata shughuli zangu za kijasiriamali siwezi kuzikwepa 4R za Mheshimiwa Rais, kwa sababu ili maisha yaende lazima tunatakiwa tuwe na amani. Ili maisha yaende lazima kuwe na ustahimilivu. Ili maisha yaende lazima tujenge vitu vipya, tuache vile vya zamani. Ili maisha yaende lazima tuwe na upatanishi. Kwa hiyo siwezi kuwa mbali na 4R za Mheshimiwa Rais. Nimezipokea, nimezikubali na nitaishi nazo pamoja na kuzisambaza sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Okay. Na sehemu ambayo inaweza kusema leo tunaona Dar es Salaam barabara za mwendo kasi zinaenda kufanyaje? Kutengenezwa, si ndio? Na zinaendelea kutengenezwa, ni mradi huo unaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo tunaamini Dar es Salaam nzima mwendo kasi zikianza sasa kuoperate, maana yake kuna namna fulani ambapo jamu itapungua, si ndio? Lakini jambo jingine tunaenda mwezi huu tarehe 17 kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo sisi Samialism Malkia wa Amani tunaamini Dr. Samia sasa ni mitano tena, si ndio? Na tunaamini na wale jopo lile la wabunge, la madiwani, si ndio? Ili waweze kufanya kazi vizuri, yani mafiga mangapi? Matatu. Kwa hiyo hatuwezi tukawachagua kama tujajiandikisha. Kwa hiyo ni kuombe wewe na wewe anayetuchukua tarehe 17 daftari la kudumu na wapiga kura, nenda ukajiandikishe, si ndio? Au uhakiki taarifa zako au uhamishe taarifa zako. Ili sasa jogoo likisha wika, si ndio? Au tunaweza tukasema muda utakapokuwa umefika, sisi Samialism tunaenda kifua mbele, kadi yangu ya CCM ninayo, nimejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Kwa hiyo asubuhi saa 12 tunamleta Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili sasa mwanamke huyu shupavu, mwanamke wa kwanza kuwa rais, kwanza itakuwa kwetu ni sehemu ya baraka kwa kumchagua na kwa yale yote ambayo ameyafanya kwa miaka hii 4. Na ili tukishamchagua sasa Samialism Malkia wa Amani, tutamwalika kwa ajili ya kumpongeza na kula naye chakula cha jioni.
Sawa, mimi nashukuru sana, nitashiriki kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia.
Nitashiriki katika kuhamasisha 4R za Mheshimiwa Rais, lakini pia nawasihi kwamba Mheshimiwa Rais anafanya mambo mazuri sana, anaanzisha miradi mingi sana. Sasa kuna watu wasioelewa kwamba kuna watu wengine huku chini labda wanafanya vibaya, wanakuja wanamshauri rais, wanamlaumu rais kwamba hafanyi vitu vizuri, afanyaje? Hapana. Rais yeye anatoa mamlaka kwa watu wa chini. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaharibika huku chini, maana yake labda huyo kiongozi ndio hakifanyii vizuri, na ndio maana anafanya mabadiliko kila mara ili kuhakikisha kwamba kuona serikali yake inaenda vizuri na sisi tunaishi kwa amani. Kwa hiyo nashauri wale ambao wamepewa nyadhifa, wameaminiwa kwenye sehemu mbalimbali, wafanye kazi zao kwa ufanisi ili wasimwangushe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Rais Samia Suluhu Hassan. Mitano tena, mitano tena.
Asante sana. Baki na sisi Malkia Online TV na Samia Malkia wa Amani.